Baba, kumetokea na mkasa mkubwa wa moto katika eneo la Embakasi East. Mimi nimemsikia Ruto akisema atafuta wafanyikazi wote ambao walipoteza kazi ama hawakufanya kazi yao kupelekea huo mkasa ukafanyika. Lakini kitu inanishangaza ati anaanza na kushika watchman. Jameni, jameni, sisi tunajua hii serikali, vijana wakikaa tu mahali kidogo, ati mahali kuna chang'aa, serikali inafika na dakika 5. Ukiwasha kakitu tu kidogo hivi, chief ashakufikia. Inawezekanaje mtu aweke kiwanda cha gesi ambacho hakina leseni kwa muda huu wote mpaka watu wachomeke, unatuambia unataka kufuta watchman kazi? Tunataka uanze na wale ambao wako kwa wizara ya kawi. Anza na CS wa energy, ndugu yako Chirchir mwenyewe. Uingie EPRA, ufagie hiyo watu ya EPRA. Ama mnasema namna gani? Wangapi wanasema waanze na watu wa dosi kule kwa Ministry of Energy? Asante sana. Jambo la pili, mimi kama SG wenu na seneta wenu, kila siku nitazungumza na kuwa sauti ya watu wa Nairobi. Nitasema ukweli pasi na kuogopa ama kutishwa na mtu yeyote. We will speak the unvarnished truth. We kama unataka kubembelezwa, toka katika serikali. Kama kitu ni mbaya tutasema ni, na kama ni uongo tutasema ni nini? Nataka niwaulize watu wa Nairobi, mtu akisema uongo anaitwa nani? Akisema uongo unamuita nani? Unamuita muongo, si ndio? Mtu akisimama akuambie baada ya miezi 3 tutakuwa tunanunua gas na shilingi 300, alafu asifanye, huyo mtu unamuita nini? Akisema atatengeneza serikali ya mama mboga na watu wa bodaboda na vijana wa chini, alafu aende kuchagua wadosi ndani ya serikali yake, tunaita huyo mtu nani? Si ni muongo? Sasa nataka turudie, na nitawaomba watu wa Nairobi, naomba watu wa Nairobi, kamera ya TV iko pale, nataka tupinduke tuambie Ruto mwenyewe. Beuka, nataka tuseme Ruto ni muongo na ukimwamini wewe ni mjinga. Haya, tuende kazi. Ruto ni, Ruto ni, ukimwamini wewe ni. Asanteni sana, amesikia.